Kufuatia tuhuma za unyanyasaji wa kingono zinazomkabili marehemu Michael Jackson, hivyo basi msanii wa hip hop nchini Marekani Drake ameripotiwa kuwa ameondoa ngoma aliyoifanya na Michael Jackson ya Don't Matter to Me ambayo ipo kwenye album ya Scorpion ya Drake. Na hatua hii ya Drake inadaiwa kutokea baada ya Michael Jackson kupata kisanga cha tuhuma ya unyanyasaji wa kingono kwa baadhi ya vijana wa kiume wenye umri mdogo kipindi kile, ambapo mitandao mbalimbali ya kijamii imekuwa ikirani vikali kitendo hichi hapo, lakini pia na nchi mbalimbali kufanya uamuzi wa kuondoa hata zile asset ambazo alikuwa ameziacha Michael Jackson katika viunga maeneo tofauti, yakiwemo masanamu pamoja na nyimbo zake kutopigwa katika vituo mbalimbali vya televisheni, lakini pia na vituo vya radio katika nchi za magharibi, lakini pia na mataifa ya Afrika. Baadhi yake yameacha kupiga nyimbo za Michael Jackson kutokana na tuhuma hizo ambazo mpaka hivi sasa zinamkabili. Hata hivyo, familia ya Michael Jackson imekana kuwa ndugu yao hakuwahi kufanya vitendo vya aina hiyo, bali ni watu ambao wanataka kulichafua jina la nguli huyo wa pop duniani kwa ajili tu ya kujitengenezea pesa na wala hakuna kitu chochote alichoweza kukifanya. Ndivyo wanavyodai familia ya Michael Jackson kwamba watu wanahitaji kutengeneza pesa kupitia jina lake na kwa kumchafua ili ionekana aliwahi kufanya hivyo vitu, lakini huku wao wanazidi kuingiza pesa. Na hili ni jambo ambalo limeweza kutapakaa kwa watu mbalimbali, linapelekea mpaka mastaa wengine wakubwa kuendelea kuchunguzwa kiundani. Usishangae mwisho wa siku hata Drake anaangukia kwenye hizo tuhuma. Lakini jambo hili limekuwa linawakuta mastaa wa zamani wale ambao ni wakongwe, kwa sababu Drake ni ana muda mrefu kwenye game kama alivyokuwa Michael Jackson pamoja na R. Kelly ambaye mpaka hivi sasa pia yupo katika tuhuma hizo, japokuwa wadada wawili walijitokeza na kumtetea na kusema kwamba wazazi wao wanatafuta mbinu za kupata pesa. Hivyo hivyo hata familia ya Michael Jackson ndivyo wanavyozidi kukana na kusema kwamba si taarifa za kweli kuhusiana na hivi vitendo wanavyomwekea tuhuma ndugu yao kwamba aliwahi kuwanyanyasa vijana kingono wakati wapo wadogo. Sasa hili ni jambo ambalo bado lina make headlines na ni jambo ambalo bado ni kubwa, linaibua mambo mengi zaidi, kwa sababu documentary nyingi zinazidi kutolewa na kuonyesha watu mbalimbali ambao wanatoa ushuhuda kuhusiana na vitendo hivyo walivyokuwa wanafanyiwa na mastaa hao. Yani waliopo on trend sasa hivi ni Michael Jackson pamoja na R. Kelly. Huenda watatokea wasanii wengine ambao waliwahi kufanya vitendo hivyo, akiwemo na Michael Tyson ambaye pia aliwahi kuhusishwa na vitendo hivyo vya unyanyasaji wa kingono kwa vijana wenye umri mdogo. Endelea kubaki na Dbash na mimi nitazidi kusogezea kila aina ya story ambayo ina trend sehemu yote. Kama kawaida, cheki tu Instagram napatikana kwa jina moja tu, yani Dbash Hussein, DBASHHUSSAIN. Twende fresh zaidi, na hii hapa ni Dbash TV. Subscribe kwa kubofya button nyekundu kisha bofya alama kengele ili uweze kuwa unapata notification kila ninapoweza kuingia update yoyote. Next time nakuja na jipya.